Waligani mdau wangu, karibu sana kwa mara nyingine na kushukuru kwa dhati kwa kuendelea kuikumbatia East African News na Mino TV. Kama bado hujatufollow na kuomba tafadhali tufollow ili wa kwanza kupokea update mbalimbali kutoka kwetu. Story ni nyingi sana za entertainment mitandaoni, lakini mimi nakuletea zile story muhimu zaidi wewe kuzitambua. So hakikisha uko pamoja nami ili time to time niendelee kukusogezea update mbalimbali ya yote ambayo ungetamani kuyafahamu. Bwana, ni kwamba muziki wa Tanzania unazidi kufanya vizuri sana katika anga mbalimbali na ulimwengu wa sasa hivi. Ili ujue kwamba muziki wako au muziki wa nchini kwenu unafanya vizuri, lazima uangalie numbers ambazo wasanii wenu wanazipata kwenye platform, kwenye digital platform like Spotify, Deezer, Boomplay, Apple Music, YouTube na sehemu zingine mbalimbali ambazo zinafanyika mauzo ya muziki. Zamani ilikuwa msanii akitoa muziki, zamani watu walikuwa wanauza zile cassette, zile kanda ambazo zile msanii mwenyewe wengine walikuwa wanapitisha hadi huko majumbani, anaenda anauza kama watu wanavyouza mchicha vile. Lakini wengine walikuwa wanazifuata library, huko ndo ambako zilikuwa zikiuzwa zile. Lakini muziki wa sasa hivi, biashara muziki imekuwa ni digital platform huko mitandaoni, YouTube, Spotify, Apple Music na sehemu zingine mbalimbali ndo ambazo wasanii wanauzia ngoma zao huko. Ndio maana record za muziki sasa hivi zinatazamwa kwamba msanii katoa album imepata streaming kiasi gani, streams zimekaaje, wangapi wamesikiliza kwenye YouTube kwa mwezi, wangapi wamesikiliza kwenye Spotify, wangapi wameenda Boomplay, hivyo wanakusanya, ndipo inapatikana namba ya kwamba hii album ya msanii huyu imepata mapokezi makubwa, aidha imepata mapokezi madogo. So record nyingi za wasanii sasa hivi zinatazamwa huko. Kwa upande wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, tunawaona wasanii wetu wengi wakifanya vizuri kwenye digital platform mbalimbali, haswa YouTube. Kwa Tanzania wasanii wetu wanafanya poa sana. Diamond na Zuchu wanafanya vizuri sana, haswa kama masolo artist. Unajua Diamond kwenye YouTube ana video ambayo ina zaidi ya views milioni 200. Hiyo ni Yope ambayo alifanya na Innoss'B, msanii wa pale Congo DRC. Na ana video zingine nyingi sana ambazo zimevunja record za YouTube, zimefanya poa sana kwa Afrika Mashariki. Lakini sasa hivi ameweka rekodi mpya ya kuwa na ngoma ambayo ni solo, ni ngoma ambayo amefanya yeye mwenyewe ambayo imepata views milioni 113 kwenye YouTube. Namaanisha nini? Nimekuambia kwamba ana ngoma zingine ambazo zina views zaidi ya milioni 100 kwenye YouTube, lakini ni collab, ni featuring ambazo amefanya Diamond na Innoss'B, Diamond na Fally Ipupa, Diamond na Koffi Olomide, Diamond na P Square na zingine. Lakini sasa kwa Diamond yeye mwenyewe, kuwa Diamond kama Diamond, ngoma yake ambayo sasa hivi imefikisha views milioni 113 ni ngoma ya Jeje, ambayo hii ni ngoma yake yeye mwenyewe, na hiyo record ilikuwa bado hajawahi kuiweka, so imekuwa new record. Jeje ya Diamond ambayo yuko solo imefanikiwa kupata views milioni 113 kwenye YouTube. Hii imekuwa ngoma ya msanii, ni ngoma ya kwanza Afrika Mashariki ya msanii ambaye yuko solo kupata views wengi kwenye YouTube. Nizingatie vyema, ni ngoma ya kwanza Afrika Mashariki, East Africa, ndo ngoma ya kwanza msanii ambaye yuko peke yake kufikisha views hizo kwenye YouTube. Lakini vile vile Zuchu ambaye ni mke wake Diamond, lakini pia ni msanii ambaye yuko chini ya record label ya WCB Wasafi, record label ambayo ni ya Diamond Platnumz. Yeye pia ameweka record ya kuwa msanii solo ambaye ametengeneza wimbo ambao umefikisha views milioni 111 kwenye YouTube, na si ngoma nyingine ni Sukari. Sukari kaimba Zuchu mwenyewe na imefanikiwa kupata views zaidi ya milioni 111 kwenye YouTube. So hii pia ni rekodi ya Zuchu kwa upande wa wasanii wa kike Afrika Mashariki. So kama ulikuwa hujui, nimeona nikusanue hilo ili uweze kujua, ujue vile ambavyo Diamond na mke wake wanazidi kukimbiza muziki wa Bongo Flava, lakini namna ambavyo Zuchu anazidi kufanya poa kwa upande wa wasanii wa kike. Tuendelee kuwa support wasanii wetu kwa sababu tunatamani kuona wasanii wetu wakifanya vizuri sana. So kwa upande tu wa streams tunatamani kuona wakifanya vizuri pia hata kwenye upande wa tuzo. Tunatamani kuona wasanii wa kike wakituletea Grammy, wakileta BET, wakileta MTV na tuzo zingine mbalimbali. So hakikisha uko pamoja nasi ikumbatia East African News na Mino TV. Follow, subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili tuendelee kusogezea update mbalimbali juu ya yote ambayo yanazidi kutrendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.